Akisoma shtaka hilo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Cyprian Mkeha, mwendesha mashtaka amedai kuwa mnamo Februari 6 na 9 mwaka huu huko eneo la Upanga jijini Dar es Salaam, mshtakiwa Yusuph Manji alitumia dawa za kulevya aina ya heroin. Mara baada ya kusomewa shtaka hilo, mtuhumiwa amekana, huku wakili wa serikali akidai kuwa upelelezi bado haujakamilika na kwamba shtaka hilo lina dhamana kisheria. Kwa upande wa wakili anayemtetea Manji, alipopewa nafasi na hakimu Mkeha, ameiomba mahakama kumpatia mdhamana mteja wake, akitoa sababu kadhaa zikiwemo uwakilishi wa wananchi kwa maana ya diwani wa kata ya Mbagala, lakini pia ni mwenyekiti wa klabu inayoheshimika nchini. Hakimu Mkeha akasema dhamana iko wazi, awe na mdhamini mmoja mwaminifu ambaye atasaini bondi ya shilingi milioni 10 na yeye mwenyewe asaini bondi ya shilingi milioni 10, masharti ambayo ameyatimiza na kudhaminiwa na katibu mkuu wa klabu ya Yanga Bonifasi Mkwasa. Katika mahakama hiyo, wafuasi na wanachama wa Yanga wamefika kufuatilia kesi hiyo, na katika hali isiyokuwa ya kawaida walianza kuswali wakati Manji akisubiri taratibu za dhamana zikamilike, na mshtakiwa yuko nje kwa dhamana hadi Machi 16 mwaka huu itakapotajwa tena. Manji alishikiliwa na polisi tangu Februari 9 mwaka huu baada ya kwenda kituo cha polisi kwa ajili ya kuhojiwa kuhusiana na tuhuma za dawa za kulevya.
Nikiripoti kutoka Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.